Katika maisha ya kila siku kuna watu ambao tunaweza tukawaamini na kuna watu ambao haitakiwi tuweze kuwaamini. Yaani hii inamaanisha kuwapa siri zetu au kuwaambia mambo ambayo yanatuhusu sisi binafsi, kwa sababu hii inaweza ikawa ni mbaya ama wakaweza kutumia taarifa zako ambazo pengine umekuwa ukiwapa kama vile ni siri zako ama mambo kuhusu, kisha wakaweza kufanya kitu ambacho ni kiovu kupitia hizo taarifa ambazo unakuwa umewapa. Ama inaweza ikawa ni katika hali ya kukuumiza ama kukutendea kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kuaibika. Yaani kiujumla wanaweza wakatumia zile taarifa zako kukuaibisha ama kukutangaza vibaya. Sasa kuna aina za watu ambao inatakiwa usiwaamini sana pindi wanapokuwa karibu na wewe ama wanapoishi pamoja na wewe katika mfumo wako wa maisha. Na watu hawa usiwaamini kabisa kabisa, hata kama watajaribu kukuonyesha wao ya kwamba wapo bega kwa bega na wewe, lakini si watu ambao inatakiwa uweze kuwaamini sana. Hii inaweza ikawa mbaya ikakuingiza wewe katika matatizo ambayo pengine hukuweza kutegemea huko baadaye. Hii ni Nguna Media. Moja kwa moja watu hao tunaweza tukawatambua kama hivi. Watu kundi la kwanza ni wale watu ambao wanapenda vitu ambavyo vinaenda na trending, ama tunasema anahuka zaidi na masuala ya social media ama hii mitandao ya kijamii. Hawa ni watu ambao inatakiwa kuwa nao makini sana, kwa sababu hulka zao zinaweza zikawapelekea vibaya sana kuweza kutafuta kitu ambacho kinaweza kikamfanya yeye aweze kutrendi ama kupata macho ya watu wengi kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo yeye akili yake kubwa anakuwa ameiwekeza katika hali ya kukamata umakini wa watu wengi. Hivyo sasa kama kuna kitu ambacho tayari ulishamwambia ni rafiki yako, labda ukampa na siri zako na mambo mengi akawa anayajua kukuhusu wewe, alafu labda na wewe pia Mungu akawa amekujalia umepata labda kasehemu fulani ka umaarufu, ama sio maarufu sana, lakini yeye labda ni mtu maarufu kwa sababu anatumia vizuri hiyo mitandao ya kijamii, basi moja kwa moja hata kama itatokea mtakwazana naye ama mtakosana naye, ni mtu ambaye atakwenda kukuanika vibaya kuanzia kwenye mitandao ya kijamii. Pia atakusema vibaya ili yeye aweze kuonekana ni mwema kwa watu wengine ambao wamejiaminisha kwamba yeye ni mtu ambaye anatakiwa kuweza kufuatiliwa kwa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Kwa hiyo anaweza akajaribu kutafuta mazingira ya aina yoyote apate walau hata kitu ambacho kitawafanya watu waendelee kumtazama zaidi na zaidi na waendelee kuweka macho kwake. Kwa hiyo taarifa zote ambazo zinakuwa ni kama umbea kwake ama kama kitu ambacho kinamfanya yeye ashindwe kuvumilia, basi tambua ya kwamba huyu mtu anaweza akawa anazianika katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ni mtu ambaye anaendeshwa na mudi za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wa namna hii ni watu ambao inatakiwa uogope sana, na usiwape mambo yako ya siri, na usijaribu hata kuwaingiza katika mambo yako binafsi, ukawaruhusu wachukue picha kukuhusu wewe, waishi nazo hizo picha, ama kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinakuhusu zaidi. Huwezi jua baada ya muda fulani nini kitatokea, mnaweza mkagombana, badala ya kuishia huku huku, basi yeye akaenda kuyanika kule mtandaoni kabisa. Kama alikuwa na picha ambazo labda ni za aibu zinakuhusu, basi moja kwa moja anaziweka kule mtandao ili aweze kukuaibisha vizuri, na lengo kwa sababu anataka wewe uumie kama jinsi alivyoumia kutokana na kugombana kwenu, basi moja kwa moja anakwenda kukuanika kule, kwani ana lengo la kukuaibisha ama kukufanyia kitu ambacho na wewe utaumia, ili roho yake iweze kuridhika ama aridhike. Lakini aina nyingine za watu ambao inatakiwa usiwaamini kabisa ni watu ambao ni wazuri sana kwako. Yaani hawa watu muda wote wanakuwa wanakuchekea, muda wote yani wanaonyesha furaha kubwa sana wakiwa na wewe, lakini pia wanapenda kujisogeza karibu zaidi pamoja na wewe. Hawa watu ni hatari sana, kwa sababu huwezi jua, wanaweza wakawa wanatumia hiyo picha kuwa karibu yako kwa ajili ya kupata baadhi ya vitu fulani ama kujinufaisha wao, ama pengine wanajiweka hivyo kwa nia na lengo la kukutumia wewe ili kuweza kufanikisha mambo yao binafsi. Kwa hiyo hawa watu ambao wanakuwa ni wazuri sana kiasi ambacho unakuta umewaamini kupitiliza, unawapa mambo yako ya siri, vitu vingi unashare nao, wanajua hadi unakokaa, unazunguka nao kila maeneo, sijui ukipata nini basi naye anakuwa anajua. Hawa watu ni wakuwa nao makini sana, kwa sababu watu ambao wanakuwaga ni wazuri sana na wakaribu zaidi mno ni watu pia ambao pia wanakujaga kutuaibisha vibaya sana ama wanatugeuka vibaya.
Sana, wanakuja kuwa maadui zetu wakubwa. Kwa hiyo moja kwa moja hao watu ambao wanakuwa wamebeba sura ile ya ucheshi muda wote, anakuchekea muda wote, muda wote anaonekana yeye kwako ni mzuri sana, ili aweze kusoma mazingira yako, ili aweze kupata kila kitu ambacho anakihitaji kutoka kwako. Hawa ni watu ambao inatakiwa kuwa nao makini, kwa sababu ukiwaamini sana na kuwapa siri zako kukuhusu ama kuwashirikisha katika mambo ambayo pengine ilitakiwa uyaweke wewe mwenyewe binafsi katika mambo yako ya siri, basi moja kwa moja hii inaweza ikawa ni hatari kubwa sana kwako na ukasababisha majanga. Mwisho wa siku ukaja kukuta mmegombana ama mmekwazana mkafikia ambako siko, ama ukakuta taarifa zako ambazo wewe mwenyewe ulikuwa unaamini ni za kwako, basi sio za kwako tu, bali na mtu mwingine anazo na mwingine anazo. Yani kila kitu ambacho kinahusiana na wewe basi kila mmoja anajua. Lakini kundi lingine la watu ni watu ambao wanawasema wengine vibaya. Yani huyu mtu akikaa na wewe, yani umbea wote ama maneno yote ambayo atakuwa akiongea na wewe ni kuhusu kuwasema wengine vibaya, au anatoa taarifa za watu wengine kuhusu maisha yao na mambo yao ambayo wanakuwa wanayafanya. Hawa ni watu ambao inatakiwa kuwa nao makini sana, usiwaruhusu sana katika maisha yako, na pia usijaribu hata kidogo kuweza kuwaamini ukawashirikisha katika kila kitu chako, kwa sababu hii ni hatari sana. Mambo yako mengi sana anaweza akayatoa nje, na siri zako nyingi sana anaweza akazianika nje, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa hakai na kitu moyoni. Ama kwa namna moja ama nyingine tunasema huyu mtu anakuwa kama vile ni mwanamke basi tunasema anakuwa ni mbea, kama ni mwanaume basi anakuwa ni mtu wa kuongea ili kufurahisha genge. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta huyu mtu anabeba siri zako nyingi, anakwenda kugawa kwa watu. Yani yeye topic ambazo atakuwa akiongelea kwa watu ama kitu ambacho atakuwa akikiongelea kwa watu zaidi ni kuhusiana na mambo yako yanayokuhusu ama kuhusiana na kile kitu ambacho unakuwa unakifanya, ama tunasema anakuwa anatafuta ile gia ya kuweza kuingia ama kutafuta story ambayo itachangamsha genge, ama kama ni mbea basi ya story ambayo itawafanya na wengine waweze kufurahia. Yani yeye huyu mtu anakuwa ni mtu wa kufurahisha watu, yani walau aongee chochote kile cha kuwafurahisha watu. Sasa huyu mtu ni wa kuwa naye makini sana, kwa sababu mambo mengi ambayo yanahusiana na maisha yako, mambo mengi ambayo pengine ulimwambia ni ya siri ama kuna vitu ambavyo tayari alikwisha viona, basi tambua ya kwamba vinaweza vikaanikwa nje na watu wengi wakaweza kufahamu, kwa sababu ni mtu ambaye hafichi kitu, hana usiri wote. Yani maisha yake yeye ameshaweka kwamba ni lazima aongee kila kitu ambacho anakutana nacho. Yani yeye hana kifua cha kuweza kudhibiti na kuficha siri za mtu mwingine. Kwa hiyo hawa watu ni wakuwa nao makini sana, na pengine hata ikitokea mmekosana nao basi inaweza ikawa ni mbaya zaidi, ukaja kukuta kila mtu taarifa zako anazo, mambo mengine uliweka siri wewe mwenyewe ukakuta hadi fulani anayo, yani hadi mambo ya ambayo labda pengine ni ya ndani sana unakuta tayari yamekwisha sambaa kwa watu, kijiji kinajua, sijui genge fulani linajua. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo inatakiwa watu wa namna hii usiwaamini sana na kuwasogeza katika mfumo wa maisha yako. Lakini kundi lingine la watu ni watu ambao hawashtuki pindi ambapo wanapata taarifa kumhusu mtu mwingine, ama hashtuki pindi ambapo anakuona wewe ukiwa katika hali ambayo inakuwa sio nzuri, ama tunasema pindi ambapo labda umepatwa na tatizo ama kuna kitu ambacho kinakusibu au pengine umepatwa ni msongo wa mawazo, yani huyu mtu hawezi kuvaa kiatu chako kuweza kushirikiana pamoja na wewe kukuondoa katika hiyo hali. Yani kiujumla hashtuki kulingana na kile kitu ambacho kinakuwa kimetokea kwako. Hawa watu basi sio wa kuamini sana, kwa sababu hawa wanakuwa wanaangalia zaidi mambo yanayowahusu wao kama wao. Hayuko tayari kuweza kubeba msalaba ama kuweza kuvaa viatu vya mwingine. Kwa hiyo hawa ni watu pia wa kuwa nao makini, kwa sababu si watu wazuri. Anaweza akawa na wewe pamoja na wewe mkashirikiana katika mambo mengi, ukamhusisha katika mambo mengi, lakini yeye anakuwa pale kwa ajili ya kuweza kujinufaisha yeye kama yeye. Yani lengo lake ni yeye aweze kupata manufaa binafsi na wala sio kujali kuhusu wewe. Yani hawa ni watu ambao hawajaligi kuhusu watu wengine. Kwa hiyo yeye anachoangalia ni yeye yuko vizuri, mambo yake yanaenda, hakuna anakokwama, basi hiyo inakuwa imetosha. Lakini hawezi kushtuka ya kwamba wewe labda kuna tatizo unalipitia, na hawezi kushiriki hata kwa namna yoyote. Inaweza ikawa ni kwa njia ya kukupa mawazo ama kukupunguzia msongo wa mawazo kuhusiana na hilo jambo, bali yeye anakuwa ni mtu wa kwanza ambaye pengine anaweza akawa anakuponda ama anaweza akawa anakucheka ama kukusema zaidi kwa watu ya kwamba yes, 1 2 3 imemtokea huyu jamaa. Yani yeye anakuwa ni mtu ambaye hawezi kukaa na wewe akakupunguzia makali ya kile kitu ambacho kimekusibu. Yani yeye anakuwa hashtuki wala hana ile hali ya kusema huyu ni mwenzangu, Basi acha katika hii hali niweze kumuondoa ama kumpunguzia maumivu kwa namna fulani, inaweza ikawa ni kumshauri ama inaweza ikawa ni kwa njia yoyote ile, bali anachofanya yeye sasa kusambaza ile taarifa ya kuhusu jambo ambalo limekukuta. Yani yeye ndo anakuwa ni mtu sasa utafikiri umemwagiza akawe msemaji kuhusiana na tatizo lako ambalo limemkuta. Yani unakuta yeye ndo wa kwanza kabisa kuweza kuhakikisha lile tatizo kila mtu analijua. Hawa ni watu wa kuwa nao makini sana, lakini pia ni watu ambao inatakiwa uweze kuwasogeza mbali sana karibu na mfumo wako wa maisha, kwa sababu ni watu ambao wao wanaangalia wao wananufaikaje na wanaangalia zaidi kuhusiana na mambo yao, na wala sio wewe mwingine ambaye umepatwa na hilo tatizo ama kuna kitu kimekusibu. Lakini kundi lingine la watu ambao inatakiwa usiwaamini sana ni watu ambao wanaenda na mudi. Yaani yeye huyu mtu unakuta kila kitu ambacho anakifanya basi kinaenda na mudi. Mfano, kuna muda fulani labda mnaweza mkawa mmekaa mnaongea vizuri, mnashirikiana vizuri, mudi yake mara ghafla ikabadilika. Unaweza kukuta hata ilikuwa ni utani wa kawaida nini nini, lakini ghafla akabadilisha mudi. Sasa mara nyingi watu wa aina hii kugombana ni muda wote, na muda wote pia mnaweza mkakwazana ama mnaweza mkafikishana ambako sio kuzuri. Kwa hiyo mara nyingi natakiwa usijiaminishe kupitiliza sana kwa watu wa aina hii, kuweza kukaa nao sana karibu, kwa sababu kinachoweza kutokea basi kinaweza ikawa ni kikubwa, pengine hata urafiki wenu ukaweza kuishia njiani ama mkakuta sasa kila mmoja ashike yake. Kwa hiyo hawa ni watu ambao katika makundi haya haitakiwi uweze kuwaamini sana na kuwashirikisha sana katika maisha yako, kwa sababu hawa ni watu hatari. Kama huyu mtu ambaye anaenda na mudi, yeye muda wote anaweza akajisikia kufanya lolote lile na akafanya hivyo, ama muda wote anaweza akasikia kukutania, ama labda muda wote anaweza akajisikia kukufanyia kitu fulani ambacho pengine hupendi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sio watu ambao tunaweza tukasema ni wazuri kuwakaribisha katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu wanaweza wakakusababishia changamoto, ama tunasema wao wanaweza wakawa ni sehemu ya wewe kuweza kupitia baadhi ya mambo mengine ambayo pengine yako katika hali ya ugumu ni kwa sababu ya wao. Pengine ni watu ambao wanakusambazia taarifa zako vibaya, wanakusema vibaya, ama pengine badala ya kukusaidia wao ndo wanakuwa wa kwanza kutangaza pindi ambapo matatizo yanakuwa yamekukuta. Kundi lingine la mwisho ambalo tutaliongelea hapa ni wale watu ambao hawashtuki wala hawaelewi kuhusiana na Mungu. Yaani yeye anaishi kama mtu ambaye hanaga dini, hanaga imani wala hakuna chochote kile anachokiamini. Mara nyingi watu wa aina hii sio watu wazuri sana kuweza kuwaamini, kwa sababu pengine huenda kuna upande ambao wanashiriki wao wanakukujua. Inaweza ikawa ni katika masuala ya kishirikina, ama inaweza ikawa ni katika mazingira ambayo yanakuwa sio salama sana, hawa watu wanakuwa wakishiriki katika namna hiyo kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Kwa hiyo tunasema ni watu ambao haitakiwi uamini sana na kuwasogeza katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu huyu mtu anaweza akakufanyia chochote kile kwa sababu hana hofu ya Mungu. Hivyo kama kukufanyia kitu kama vile kukuloga ama kukufanyia kitu ambacho pengine kinaweza ikawa ni hatari katika maisha yako, yani yeye atakuwa haogopi kabisa, kwa sababu haelewi chochote na haogopi kuhusiana na Mungu. Hata kukutukana ama kukuaibisha kwake inaweza ikawa ni rahisi sana. Hana hofu ya Mungu na wala hajui chochote kuhusu Mungu. Yeye anaishi maisha ambayo anayajua yeye. Kwa hiyo mara nyingi makundi ya watu kama hawa inatakiwa kuweza kukaa nao mbali sana na kuhakikisha kwamba hauwashirikishi sana katika mambo yako, lakini pia hawajui mambo mengi sana kukuhusu, ama ikiwezekana kabisa kaa nao mbali, kwa sababu mambo mengi yanaweza yakatokea ama vitu vingine vinaweza vikaenda tofauti, na hii ni kwa sababu yao, ama wakakufanyia baya lolote ambalo likafanya maisha yako yakayumba kabisa. Kwa hiyo inatakiwa kuwa nao makini zaidi, lakini pia katika hali ya kuepusha basi jitenge nao na kuwa nao mbali zaidi, kwa sababu hawa sio watu wazuri, sio watu ambao wanaweza wakakufanya wewe ukasimama na kusonga mbele ama kuendelea kufanya kile kitu ambacho unakipenda. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni Nguna Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine nzuri ya mafunzo.